Mlango wa uharibifu kupitia hofu.
Ndio. Yes.
Tamka hayo maneno upate kubarikiwa.
Mlango wa uharibifu kupitia hofu.
Sema amina.
Amen.
Ipo milango mingi sana ambayo shetani huwa anatumia au adui anatumia ili kumshambulia mtu.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
Zipo njia nyingi sana ambazo adui hutumia kupitia kumshambulia mtu.
Ndio.
Moja ya njia kubwa na hatari ni hofu.
Ndio. Yes.
Sema amina upate kubarikiwa.
Amen.
Moja ya njia kubwa na hatari ni hofu.
Ndio. Yes.
Kazi ya hofu ni kwenda kuharibu ile focus ya mtu, ni kwenda kubadilisha mwelekeo wa mtu.
Hey. Ndio. Ndio.
Alikuwa anahitaji kufanya kitu fulani, hofu inapomvamia anajikuta anagaili alichokuwa anakifanya, anageuka, anaanza kuangalia kingine.
Hey. Ndio. Ndio. Oh my Lord.
Sema amina kama tuko pamoja.
Amen.
Adui anaiba baraka za watu kupitia hofu.
Ndio. Kabisa kabisa.
Adui ameua maono ya watu wengi sana.
Ndio.
Maono ya watu wengi sana yamekufa kupitia hofu.
Yes. Oh my Lord.
Mtu alikuwa na maono ya kuanza ufugaji wa kuku, lakini kwa sababu jirani amemletea maneno ya kumvunja moyo, hofu ikamjia, akasema utapata hasara.
Eh. Ndio. Hey. Eh.
Hofu ya hasara ikamjia, anabadilisha mawazo.
Eh. Oh my Lord.
Kumbe angefuga angepata faida, lakini kwa sababu amejazwa hofu anabadilisha yale mawazo.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa. Eh. Oh my Lord.
Nani ananisikia? Aseme amina kubwa.
Amen.
Piga makofi kama tuko pamoja.
Yes.
Wengi wamepoteza mwelekeo ni kwa sababu ya roho ya hofu.
Ndio. Oh my Lord.
Hofu ikikutawala, nafasi ya Mungu kwako inapungua.
Hey. Oh my Lord.
Adui akitaka kuua maombi yako anakuletea hofu, unajikuta unaogopa.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa. Ndio.
Mazingira yanakuhubiria kuogopa.
Yes.
Wakati wengine wanaomba, wewe unajikuta unaogopa.
Hey. Oh my Lord.
Ndio pale unaanza kukiri mabaya.
Oh yes.
Sema amina.
Amina kubwa.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, roho ya hofu naikataa kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, roho ya hofu naikataa kwa damu ya Yesu.
Sema Bwana Yesu, ule mlango wa hofu adui anaotumia kuharibu maisha yangu, sema leo ule mlango ninaupiga utoke mbele yangu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ule mlango wa hofu adui anaotumia kuharibu maisha yangu, leo ule mlango ninaupiga utoke mbele yangu kwa jina la Yesu.
Ongeza makofi na vigegele vingi kabisa. Ukiishinda hofu umefanikiwa.
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Ukiishinda hofu umetoboa.
Hey! Kabisa.
Ukiishinda hofu umefanikiwa.
Hey! Kabisa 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 kabisa.
Sema amina.
Amen.
Aliye na hofu hawezi kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu hofu itamwambia unachokifanya unakosea.
Ndio. Kabisa. Hey, yes.
Nani anaelewa?
Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Aliye na hofu, biashara ikiyumba kidogo anaiacha, anaanzisha nyingine.
Ndio. Hey. Yes.
Lakini asiye na hofu, mwenye moyo wa ujasiri, anapoona anayumba, anasema najua Bwana anatengeneza njia, sitaacha hii njia inayopita.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa. Kabisa.
Najua nimeyumba leo, lakini kesho nafanikiwa, na Mungu anakuinua pale pale.
Ndio. Tafanikiwa. Kabisa.
Aliye jasiri hata akiumwa anasema yupo Mungu mponyaji, yupo Mungu ataniponya.
Yes. Ndio. Hey. Yupo. Yes. Yupo.
Lakini mwenye hofu anaanza kukiri kufa.
Ndio. Hey, hey, hey.
Sema amina.
Amina kubwa.
Ngoja nikwambie, kiliwakuta nini Musa na wana wa Israeli?
Ndio. Amen.
Wale watu ambao Mungu alienda kuwatoa utumwani hawakufika kule Mungu alikosema anawapeleka, ila watoto waliozaliwa jangwani ndo walifika.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa. Ndio. Kabisa.
Kwa nini Mungu aliwafanya wasifike?
Eh.
Hofu.
Yes.
Hofu.
Yes.
Walifika bahari ya Shamu hawana njia, wakaanza kulia, E Musa, tulikwambia utuache kule kule utumwani, wewe umetuchukua umetuleta hapa.
Ndio. Yes. Hey. Ndio. Hey.
Ina maana kule kulikuwa hakuna makaburi mpaka tuje tufie jangwani?
Hapo hapo hapo.
Ni wazima wanawaza mambo ya makaburi.
Ndio. Kabisa. Yes.
Makaburi yetu yatakuwa wapi?
Hey.
Ni kama wewe bado una mikono na miguu unakiri umaskini.
Eh. Yes.
Kama wewe bado una mikono na miguu, unakiri kushindwa, umelogwa kataa huo uchawi na Yesu akubariki.
Hey! Hey! Kabisa. Yes, napokea, ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes. Yes.
Sema amina.
Amina kubwa.
Ukinisikiliza kwa makini, kuna mahali unatoka.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Kuna mahali unatoka.
Kabisa. Ndio.
Imani ya mtu huharibiwa kupitia hofu.
Kabisa kabisa kabisa.
Imani ya mtu hufa kupitia hofu.
Ndio.
Imani ya mtu huharibika kupitia hofu.
Yes.
Aliye na hofu hawezi kuendelea mbele, kwa sababu kila anachogusa kuna kitu kinamhubiria ndani ya moyo.
Ndio. Kabisa. Hey! Oh my Lord.
Kuna watu wako hapa, akitaka kuanza biashara anaanza kusema hey, hivi nitapata faida kweli?
Ndio. Ehe. Hapo ni wengi.
Nitapata faida kweli?
Hapo.
Kumbuka, unapoanza kuwa na wasiwasi, roho ya shetani inaibuka pale pale.
Ndio. Kabisa kabisa.
Shetani anapata nafasi ya kuja kukutegua miguu yako pale pale.
Pale pale.
Hofu ni kama mtu ambaye kasimama na mguu mmoja, hata ukimtikisa tu ameanguka.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa. Wewe kama unaelewa ungechipa makofi makubwa kabisa mbele za Bwana. Yes.
Sema amina kubwa.
Amen.
Piga na vigelegele upate kubarikiwa.
Yes.
Nimekuombea mwaka 2026. Ondoa hofu, jenga ujasiri, mambo yako yanabarikiwa.
Kabisa. Amen.
Ningekuwa na watu wanataka kubarikiwa, ningesema amina kubwa.
Yes.
Hata hapo penyewe umekaa unawaza sijui nyumbani utamkutaje mume wako.
Ndio. Hapo.
Ni hofu hiyo.
Kabisa. Yes.
Kuna mtu ana watoto anaogopa hata kwenda kuwaita, kwa sababu akiwaita wanamjibu kwa jeuri.
Ndio. Ehe. Hapo hapo ukimya lazima utawale, maana umelenga penyewe. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Hofu.
Hofu.
Hofu ni mlango mkubwa sana anaotumia adui kuyaharibu maisha ya watu.
Ndio. Yes.
Adui akitaka kukudhoofisha anakupa hofu.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Kumbuka, hofu huondoa ujasiri wa mtu na kumuondoa kwenye lengo kuu na kumfanya mtu huyo kuwa mnyonge.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Oh my Lord.
Kuwa nini? Kuwa mnyonge.
Mnyonge. Yes.
Ndio maana kwenye Biblia neno usiogope, tafsiri rahisi usiwe na hofu, limeongelewa mara 365.
Ndio. Yes. Ndio. Oh my Lord. Hey.
Pengine ndio neno ambalo ni moja kati ya maneno mawili ambayo yameongelewa sana.
Ndio. Hapo.
Usiogope.
Yes.
Usenene? Hebu shika kifua chako namna hii, sema Bwana Yesu, roho ya hofu naikataa, itoke kwangu.
Usiogope. Bwana Yesu, roho ya hofu naikataa, itoke kwangu.
Sema Bwana Yesu, roho ya hofu naikataa, itoke kwangu.
Bwana Yesu, roho ya hofu naikataa, itoke kwangu.
Sema Yesu, roho ya hofu naikataa, iniachie kwa damu ya Yesu.
Yesu, roho ya hofu naikataa, iniachie kwa damu ya Yesu.
Ongeza makofi mazuri.
Yes.
Kitabu cha Timotheo wa pili 1 mstari wa 7.
Yes.
Timotheo wa pili 1 mstari wa 7, tusome.
Timotheo wa pili 1 mstari wa 7. Nitasoma kwa jina la Yesu. Nayo unasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga,
Ehe. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga,
Ndio.
bali ya nguvu na ya upendo.
bali alitupa roho ya nguvu na ya upendo.
Yes.
Nani amesikia? Apige makofi mengi aseme amina.
Amen. Yes.
Mungu hakutupa roho ya uoga.
Ndio.
Manake roho ya hofu isikutawale Kwa nini uogope biashara yako?
Kabisa. Hapo.
Leo roho ya hasara inapigwa.
Kabisa.
Nenda kafanikiwa kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kwa nini uogope roho ya magonjwa?
Ndio.
Pokea roho ya ujasiri na ugonjwa kae pembeni kwa jina la Yesu. Ninakutabiria unaniangalia hapa, Yesu akujaze ujasiri, nenda kashinde vita yako kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Kuna mtu anaogopa ikifika usiku anavamiwa na mandoto mabaya.
Ndio. Hey. Kabisa.
Yule anayekukimbiza kwa sura ya nyoka leo ageuke umuone kwa jina la Yesu.
Yule yule.
Yule anayevaa sura ya ng'ombe leo ageuke umuone kwa jina la Yesu.
Yule yule.
Nakwambia ondoa hofu, inawezekana kumkamata adui yako.
Kabisa.
Ondoa hofu, inawezekana kuvuka.
Ndio. Kabisa.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Yes.
Sema tena amina.
Amina kubwa.
Hata ukilala ukisikia kishindo juu ya bati ndii, sema kwa jina la Yesu, mnapigwa hapo hapo na wanapindua.
Hey. Ndio. Kabisa.
Jina la Yesu. Ninamwongelea mtu mmoja hapa. Nenda kawatishe maadui zako wakimbie mbele yako. Maandiko yanasema hivi, Bwana atafanya adui wainukao juu yako watapigwa mbele yako. Maana yake wewe utakuwa na nguvu, watakuogopa. Hebu pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Roho ya chuma ulete ikimbie biashara yako.
Yes, yes. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Ndio kwanza kwenye mwaka 2026 tupo asubuhi kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
Usijenge roho ya hofu.
Hey!
Tupo asubuhi Sema amina.
kabisa. Amina kubwa.
Yaani ndio kijua kinachomoka Bado mwaka ni mbichi kabisa.
kabisa. Kabisa kabisa.
Pandisha imani yako.
Yes.
Amini inawezekana. Pandisha imani yako. Amini inawezekana. Ulishindwa mwaka jana, mwaka huu inuka uangaze. Ulifeli mwaka jana, mwaka huu nenda katoboe. Ulifeli mwaka jana, mwaka huu inuka utawale. Hiyo hiyo mikono yako inaweza ikakamata fedha. Hiyo hiyo mikono yako inaweza ikajenga nyumba.
Kabisa. Yes. Ongeza makofi makubwa tena. Yes.
Oh, mimi siwezi.
Hey.
Mimi siwezi.
Hapo.
Umelogwa wewe.
Umelogwa. Yes.
Umelogwa wewe.
Kabisa.
Badilisha imani yako.
Yes.
Anza kukiri ushindi.
Kabisa.
Unapokanyaga ukianguka, unasema nimeanguka tu, ila safari inaendelea. Ukung'uta mavumbi, endelea tena mbele kwa jina la Yesu.
Ya. Wewe hujaelewa ndio maana umekaa kwenye kiti chako.
Sema tena amina. Biashara ikianguka leo, unasema amenikatisha tamaa.
Kabisa.
Ni kweli sijauza, lakini kesho naendelea.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Yohana 15 mstari wa 7.
Yohana 15 mstari wa 7, nitasoma kwa jina la Yesu. Nayo inasema, ninyi mkikaa ndani yangu
Ndio. Ninyi mkikaa ndani yangu
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu mimi Mungu akikaa ndani yenu,
ombeni mtakalo lote,
ombeni mtakalo lote,
nanyi mtatendewa.
Inua kichwa niangalie, sema amina.
Amen.
Siku ukijitambua wewe ni nani na aliye ndani yako, manake Mungu uliyembeba na nguvu kiwango gani, hautaogopa chochote.
Ndio. Kabisa kabisa. Yes.
Siku ukijitambua wewe ni nani na Mungu uliyembeba ana nguvu kiasi gani, kuna baadhi ya vita utashinda bila kutumia nguvu.
Ndio. Hey. Kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Nani amenielewa? Sema amina.
Amen.
Maandiko yanasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nitalifanya.
Ndio. Hey. Ndio. Kabisa.
Kumbe ukiwa na Mungu unaweza ukaomba Mungu akakuletea wateja, ile biashara ngumu ikawa nyepesi.
Hey. Kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Nani amenielewa? Sema amina.
Amina.
Ile ndoa ngumu ikawa nyepesi Watoto wanaofeli wakafaulu kwa sababu neno la Mungu limejaa ndani yako.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Utaamrisha roho ya kufeli.
Hey.
Maandiko yanasema mshike sana elimu, usimwache aende zake.
Kabisa.
Utaamrisha roho ya ujinga iondoke na watafaulu.
Yes. Kabisa.
Nani amenielewa? Sema amina.
Amina.
Siku ukijitambua wewe ni nani na uliyembeba ana nguvu kiasi gani, mambo yako yameenda.
Hey. Ndio. Hey. Yameenda.
Sasa wewe una Mungu ndani yako, ni mtoto wa kifalme, ni uzao wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa nini uogope maskini? Kwa nini uogope magonjwa? Ninakupa amri, nenda katamkie amani na amani inakuja. Nenda katamke baraka na baraka zinakuja. Nenda katamke ushindi na vita yako utashinda kwa jina la Yesu.
Napokea.
Ndio pale maandiko yanasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ndio.
Kuna mmoja ameshindwa na magonjwa, leo nenda kaweze kwa jina la Yesu, nenda kaweze kwa jina la Yesu. Pale mtaani kwenu, hata kama kuna wachawi 200 waweke chini ya miguu yako kwa jina la Yesu.
Ya. Yes.
Watakuogopa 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 Watasema amepata wapi nguvu?
Kabisa. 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 Kabisa.
Ngoja nikwambie neno moja, Wataanza kuulizana hivi mganga wake ni nani?
Ndio. Kabisa. Nani?
Mganga wake nani?
Nani?
Mbona sasa hivi mambo yake yanaenda? Utasema nina Yesu wa Nazareti, nina Yesu wa Nazareti, nina Yesu wa Nazareti. Wataulizana.
Yes.
Bahati mbaya, hofu ikikushika,
Hey. Ndio.
ukijiangalia ndo kwanza una miaka 35.
Hapo. Yes.
Hofu inaanza kukuhubiria ushazeeka wewe. Wewe uelewi tena. Na bahati mbaya ukijiangalia unajiangalia makengeza, unajichungulia kwenye kioo hivi.
Alafu unajiona mzee.
Unaona hii sura nimezeeka.
Yes.
Sema hii sura ya kuolewa kweli hii sura.
Hapo. Yes.
Hamna hapa.
Hamna hapo.
Ndio watu waachiage wale.
Yes.
Ndio pale unaanza kauli aliyekupa wewe. Kaninyima mimi. Nani amekwambia umenyimwa?
Hapo sasa. Hapo.
Mambo ya aliyekupa wewe ndio kaninyima mimi.
Ndio.
Hapa kwangu hayapo.
Hayapo.
Haujanyimwa.
Ndio.
Umeibiwa baraka Leo aliyekuibia baraka anazirejesha.
kabisa. ndio Haya.
Na wewe uinuke kwa jina la Yesu.
Yes.
Siku ukijitambua wewe ni nani, hautaogopa mchawi.
Hey. Kabisa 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 kabisa.
Siku moja Yesu alikuwa anapita kando ya mto.
Ndio.
Akamkuta Simoni anavua samaki.
Yes.
Jamaa amefanya kazi usiku kucha na hajapata kitu.
Yes.
Yesu akamfuata akamwambia, toa chombo hapa.
Ndio. Yes.
Nenda kwenye kina kirefu.
Ndio.
Ukavue samaki.
Yes.
Petro aligeuka akasema, acha kunichekesha.
Hapo.
Nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
Yes.
Na sijapata kitu.
Kabisa.
Mimi ni bingwa wa uvuvi.
Ndio.
Samaki wanavuliwa usiku.
Yes.
Wewe sasa hivi asubuhi unaniambiaje nikavue samaki?
Hapo.
Wakati asubuhi samaki wanakimbia.
Wanakimbia.
Unaniambiaje niende?
Hapo.
Lakini alipokata tamaa, akageuka akamwambia, a
ndio, Yes.
Kwa neno lako.
Ndio.
Nashusha nyavu.
Kabisa.
Kwa neno lako.
Hey!
Nashusha nyavu.
Nashusha.
Alipotii, alipata samaki.
ndio, Kabisa.
Kuna mtu nataka nimtabirie hapa. Umekata tamaa, lakini tembelea neno la madhabahuni.
ndio, Hey!
Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo.
Kabisa.
Kuanzia kesho baraka zipatikane kwako kwa jina la Yesu.
Hey!
Neema ya fedha ipatikane kwako.
Amina.
Neema ya mvuto ipatikane kwako.
Pokea.
Kibali kipatikane kwako.
Pokea.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Acha kulia, anza kuamini. Anza kuamini Inawezekana.
kabisa. Inawezekana kabisa.
Maandiko yanasema baada ya Petro kushusha nyavu, alipata samaki wengi.
Hey! Ndio. Kabisa kabisa.
Akavua chombo chake kikajaa.
Ndio.
Na cha pili kikajaa.
Kikajaa.
Wakaanza kuwapungia mkono walio ng'ambo. Jamani njooni na nyie.
Hey!
Kitoweo hiki hapa.
Hiki hapa.
Kumbe leo Mungu akubariki wewe.
Ndio.
Na majirani zako waneemeke kwa jina la Yesu.
Yes.
Unaona alivyokaa wawili?
Mungu ambariki Makalemba ili na Majaneti na Yesu mwangukie.
Yes.
Kitabu cha Isaya.
Oh, yes.
Isaya 43:5 na 6.
Ndio.
Na Yesu akubariki sana.
Amen.